Ana.
Leyla, mambo.
Safi, vipi?
Uko umelala?
Mm.
Mzee pembeni au?
Eh.
Yule mtu ambaye anajifanya yeye ndo Leyla, hebu waambie watu kwamba sio wewe au ambao wanadanganywa na huyo mtu.
Yaani ni hivi, kuna dada yuko Facebook. Kwa hiyo huko Facebook ameweka na duka, yani kaweka kama mimi, yani kaweka hiyo akaunti, kaandika Malkia Leyla pamoja na picha zangu. Kwa hiyo kaweka hivyo vitu, mahandbag, manguo, si viatu. Kwa hiyo dada ndo anasema kwamba mimi ndo nauza hilo duka. Yaani napata malalamiko, wengine wananipigia, wananitukana. Yaani anafanya hivi, anatuma watu wanamtumia tumependa kitu fulani na kitu fulani. Kwa hiyo nitumie kwanza pesa. Kwa hiyo pesa inatumwa, alafu mwisho wa siku yeye hatumi mzigo. Wakisha kuibiwa baadaye wananitafuta mimi. Wakisha kunitafuta mimi tena ndo natukanwa, manake wewe mwizi na kila kitu. Lakini napenda kuwaambia mimi washabiki zangu, watu wangu, yani watu wote kwa ujumla, sina duka mimi. Siko Facebook wala siko Instagram. Huyo dada ni mwizi. Kwa hivyo mimi mimi nauza vitambaa na kwa nachukua nauzia nyumbani. Na sana sana huwa naweka kwenye profile yangu ya WhatsApp basi. Lakini huyo dada jamani mwizi. Maanake juzi hapa kuna mtu kamtumia 400,000, baadaye kanitafuta na mimi namba yangu, ananiambia mbona umetuma, nimekutumia mzigo pesa mpaka leo hujatuma. Lakini mimi napenda kuwaambia watu wote kuwa mimi sina duka na wala siko Facebook. Naye yule dada mwizi. Yeye Instagram hayupo, lakini Facebook ndio yupo. Yaani kaandika kabisa Malkia Leyla, kaeka na vitu vyake yani. Hizo nguo, mamikoba, manini.
Ah.
Yaani mimi sipo kwenye mtandao wote. Siko Facebook wala Instagram.
Haya bwana, basi msalimie mzee Yusuf.
Haya, atasikia.
Yupo au?
Yupo eh.
Nipe basi nimsalimie kidogo.
Anaoga bwana.
Anaoga tena? Mzee ndo ajifanya kawalhaji hata kuongea na simu.
Wewe kama unataka kumsubiri utasubiri, lakini uko kweli.
Haya bwana, basi poa, akitoka msalimie.
Haya haya. Jatuma, lakini mimi napenda kuwaambia watu wote kuwa mimi sina duka na wala siko Facebook. Naye yule dada mwizi. Yeye Instagram hayupo, lakini Facebook ndio yupo. Yaani kaandika kabisa Malkia Leyla, kaeka na vitu vyake yani. Hizo nguo, mamikoba, manini.
Ah.
Yaani mimi sipo kwenye mtandao wote. Siko Facebook wala Instagram.
Haya bwana, basi msalimie mzee Yusuf.
Ameweka na duka, yani kaweka kama mimi, yani kaweka hiyo akaunti, kaandika Malkia Leyla pamoja na picha zangu. Kwa hiyo kaweka hivyo vitu, mahandbag, manguo, si viatu. Kwa hiyo dada ndo anasema kwamba mimi ndo nauza hilo duka. Yaani napata malalamiko, wengine wananipigia, wananitukana. Yaani anafanya hivi, anatuma watu wanamtumia tumependa kitu fulani na kitu fulani. Kwa hiyo nitumie kwanza pesa. Kwa hiyo pesa inatumwa, alafu mwisho wa siku yeye hatumi mzigo. Wakisha kuibiwa baadaye wananitafuta mimi. Wakisha kunitafuta mimi tena ndo natukanwa, manake wewe mwizi na kila kitu. Lakini napenda kuwaambia mimi washabiki zangu, watu wangu, yani watu wote kwa ujumla, sina duka mimi. Siko Facebook. Ana.
Leyla, mambo.
Safi, vipi?
Uko umelala?
Mm.
Mzee pembeni au?
Eh.
Yule mtu ambaye anajifanya yeye ndo Leyla, hebu waambie watu kwamba sio wewe au ambao wanadanganywa na huyo mtu.
Yaani ni hivi, kuna dada yuko Facebook. Kwa hiyo huko Facebook siko Instagram. Huyo dada ni mwizi. Kwa hivyo mimi mimi nauza vitambaa na kwa nachukua nauzia nyumbani. Na sana sana huwa naweka kwenye profile yangu ya WhatsApp basi. Lakini huyo dada jamani mwizi. Maanake juzi hapa kuna mtu kamtumia 400,000, baadaye kanitafuta na mimi namba yangu, ananiambia mbona umetuma, nimekutumia mzigo pesa mpaka leo.